Tunategemea kwa sasa tumkaribishe mkuu wa chuo kwa ajili ya kukaribisha wewe rasmi ili kutufungulia kozi yetu hii. Mkuu wa chuo, tafadhali.
Naibu mkuu wa KMKM Afande Khatibu Hamis Mwadini, ambaye pia kwa leo hii ndio mgeni wetu rasmi kwa ajili ya kutufungulia mafunzo yetu ya High Division Leadership Course Mkupuo 21 mwaka 2022. Tokea tuwapokee wanafunzi watarajiwa hawa, hatujapata mgonjwa ambaye labda ameongezeka, ukiachia wale ambao wamekuja matatizo yao baada ya kufanyiwa vipimo vya kihospitali. Kwa hiyo wote wako vizuri, na tunachokisubiri sisi ni kutufungulia mafunzo haya ili ratiba baadaye ya mafunzo haya iweze kuendelea.
Naibu Mkuu wa KMKM Captain Khatibu Hamis Mwadini, Mkuu wa Kamandi ya Kaskazini, Mkuu wa Chuo, Senior Officers, Junior Officers, Senior NCOs, Junior NCOs pamoja na mabaharia, assalamu alaikum. Afande mgeni rasmi, Naibu Mkuu wa KMKM, mimi ningependa nitoe maelezo mafupi kuhusiana na watarajiwa hawa walioko mbele yako. Afande mgeni rasmi, kutokana na agizo la mkuu wetu wa kikosi Komodo Azana Hassan Msingiri kwamba wanafunzi au askari wote lazima waende mafunzo ili waweze kupanda ngazi kwa utaratibu wa kijeshi. Lakini pia nimwambie mkuu wa chuo kwamba mimi kama kaimu mkuu wa mafunzo leo nimemkabidhi polo la unga. Maana yangu ni kwamba tunabadilishana mimi na yeye ujuzi, kwamba nimemletea unga, nataka anikabidhi mikate, kwa kujua kwamba chuo ni sawa sawa na jiko na yeye ndio mpishi. Kwa hiyo mkuu wa chuo, unga huo nimekuletea, tunahitaji tupate mikate. Kwa hiyo hiki ni chuo, ni sawa sawa na kiwanda. Kwa hiyo kiwanda unapopeleka kitu, maana yake inatakiwa ile product itoke vile ambavyo inastahili kutakiwa.
Kaimu mkuu wa mafunzo, mkuu wa chuo, mlezi wa chuo ambaye ni zone kamanda, pamoja na Kapteni Hatibu wa jina, maafisa mbalimbali ambao tupo hapa kwa lengo moja, tunasema kuja kufungua mafunzo haya ya High Div. Yameshazungumzwa mengi na kaimu mkuu wa mafunzo, lakini pia mkuu wa chuo amezungumza hapa kwamba tokea wanafunzi hao watarajiwa walipoingia hawajaonyesha dalili zozote zile kama kuna kuku wa mahepe ama vipi. Na nikiangalia kushoto kwangu huku, kama ingekuwa kuna tunasema tunawafukuzisha wale farasi, basi tungesema wenye mbio wapo. Kulia kwa huku kushoto kwangu kunaonekana kuna watu wana hamu kuona kwamba nyinyi mnaendelea kubaki mkiwa wazima na mnakuwa wakakamavu kama walivyo wao. Ukiwatazama tu unajua kweli hawa watu wako kikazi zaidi. Haya, kabla sijasema mengi yani ya kufungua, neno la kufungua ni kwamba nataka tu ni wanasihi kwamba hii kozi ni ya miezi miwili. Miezi miwili tunasema ni wiki ngapi? Wiki 8. Ikianzia leo tarehe 10 mwezi wa 10 2022. Katika wiki 8 hizi tunatakiwa tujifunze mambo mengi sana kulingana na syllabus ambayo itawasilishwa mbele yenu, hiyo ya High Div. Sasa tukiziangalia wiki 8 tunaweza kusema ni siku chache sana kwa kujifunza. Hususan unatakiwa ujifunze na baadaye ufanye mitihani na baadaye ufaulu ili uweze kupewa cheti. Sasa hapo la mwanzo ambalo litakuwa mbele yetu ni kuona kwamba tunafanya juhudi katika kusikiliza walimu Lakini pia kusikiliza, kudurusu masomo ambayo tunatakiwa tuyafanyie mtihani. Sasa ili usikilize walimu vizuri na ili udurusu masomo yako vizuri, la kwanza litahitajika ni nidhamu. Nidhamu kati yenu, nidhamu kati yenu na walimu, lakini pia nidhamu katika kudurusu masomo yenu. Kama utakuwa unadurusu bila nidhamu, basi uhakikishe kwamba masuala yatakuja kukushinda kuyajibu. Jengine la kuzingatia, ingawa hili sio lazima, lakini ni muhimu sana, jitihada. Ukiwa na jitihada utafanikiwa vizuri. Wanasema jitihada haiondoi kudra. Wanasema kudra ni ya Mwenyezi Mungu, si ndio? Lakini ukiwa na jitihada Mwenyezi Mungu atakupa tu. Na Waswahili wengine wanasema ile kamba, kila kamba inakata jiwe. Kwa nini? Kwa kawaida kamba inatakiwa ikatwe na jiwe, lakini hata kwenye wale wanao visima vile vya zamani unaikuta roda kile chuma kimekatwa na kamba. Kwa hivyo tunatakiwa tujitahidi katika masomo yetu kudurusu, na kuna agizo kwamba lazima apatikane mwanafunzi bora na mwanafunzi ambaye ataibuka katika kuonekana kwamba yeye amefanya vizuri zaidi kuliko wanafunzi wengine. Nadhani kaimu mkuu wa mafunzo, hilo agizo lipo la kumtafuta mwanafunzi bora. Hatujui mwanafunzi bora huyo atazawadiwa nini. Sasa kwanza twende tukaroe. Mwalimu wakaroe hawa, alafu tunakuja kufungua mafunzo. Kwa hiyo siku ya pili tukija kwenye uwanja wa vita tunakuja kivita vita. Haya, baada ya kusema haya machache, sasa niseme tu kwamba mafunzo haya ya High Div ya mkupuo wa 21 nimeyazindua rasmi leo tarehe 10 mwezi wa 10 2022. Kazi endelee, niwatakie mafunzo mema yenye mafanikio, busara zaidi zitumike. Asanteni.